Kwenye uwanja wa Kwaraa mjini Babati mkoa wa Manyara, ambapo kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2023 zitafanyika hapa siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 2023. Na mgeni wetu rasmi katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyojionea wenyewe hapa, maandalizi ya uwanja yanaendelea vizuri sana, na napongeza mkoa wa Manyara kwa kweli wamejenga uwanja wa kisasa kabisa. Ni uwanja ambao utatumika kwa ajili ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini utatumika pia katika masuala ya michezo. Kwa hiyo kazi ya kukamilisha uwanja huu inaendelea vizuri kama mnavyojionea kila eneo ambalo kuna kazi inayohitajika kufanyika. Kwa kweli mkoa wa Manyara umejipanga vizuri. Kila eneo ambalo linahitajika kukamilika, mnaona watu wanaendelea, na kwa mujibu wa mkuu wetu wa mkoa wa Manyara tunatarajia uwanja huu ikifika tarehe 6 mwezi wa 10 utakuwa umekamilika kabisa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Manyara na mikoa ya jirani na Watanzania wote kwa ujumla. Tarehe 14 mwezi wa 10 itakuwa pia ni kumbukizi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sote tujitokeze kwa wingi, tuungane na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini pia maadhimisho ya kumbukizi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini vile vile siku hiyo itakuwa ni siku ya kipekee kwa sababu tunafahamu vijana ndio jeshi kubwa, vijana ndio nguzo ya maendeleo katika taifa letu. Na siku hiyo Mheshimiwa Rais atakuwa anahitimisha pia wiki ya vijana kitaifa. Kwa hiyo mtaona kwamba siku ya tarehe 14 ni siku ya kipekee katika taifa letu. Tunatarajia uwanja huu utakuwa na mafuriko ya watu na vile vile kutakuwa na shamra shamra za vijana ambao watajitokeza kwa wingi katika siku yao ya kitaifa ya vijana, lakini pia baada ya hapo watakuja kuungana na Mheshimiwa Rais katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Kwa hiyo niombe tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, kazi yenu mliyofanya ni nzuri pamoja na timu yako, tunawapongeza sana.